Moja kati ya stori kubwa kabisa entertainment duniani ni kuhusiana na mtu mzima rapper DIDDY baada ya kujitokeza na kuomba radhi kutokana na kile ambacho kimeonekana kwenye video ambayo ilivuja, ambayo ilitolewa na kituo cha habari nazungumzia SnS, ikimuonyesha akiwa anampiga ex wake mwanamuziki Cassie katika moja kati ya hoteli ya kifahari sana huko pande za Los Angeles, na ilikuwa ni mwaka wa 2016. So tumezungumza na mwanasheria anaitwa George Mayala ambaye atanyosha maelezo kuhusiana na hichi ambacho kimetokea kwa rapper DIDDY, akituambia kwa upande wa sheria zao kule ipoje, kwa sababu tumepata taarifa kwamba ofisi ya mawakili imesema kwamba haiwezi kumfungulia mashtaka rapper DIDDY kutokana na kwamba tukio hili limepita muda, yani kama muda wake umepita hivi. So ni moja kati ya kitu ambacho kimechanganya watu wengi sana, tukasema tutazungumza naye atueleze imekaa vipi. Lakini pia kwa upande mwingine, kama rapper DIDDY angekuwa hapa Tanzania, kwa sheria zetu Tanzania, kwa kosa hili ambalo amelifanya, sheria zetu ziko vipi na angechukuliwa sheria gani, na kama kifungo kingekuwa cha miaka mingapi, kama ni fine ni shilingi ngapi? So mwanasheria George Mayala atanyosha maelezo hapa. Mimi naitwa Sadi TZ, Mbewa maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Huyu hapa mwanasheria George Mayala, nimezungumza naye vitu vingi sana.
Na kwa mujibu wa sheria na ni sheria ya kanuni ya adhabu ambayo inaitwa California Penal Code ya mwaka 1972 katika kifungu cha 240, kosa alilofanya DIDDY linaitwa assault, yani sexual assault, na wenyewe wanaiterms kama ni simple assault, yani ni kosa dogo katika ukatili, na adhabu yake ni kifungo cha miezi 6 au malipo ya dola 1,000 ambayo ni takriban shilingi 2,597,000 kwa fedha za Kitanzania.
Vipi sasa kwenye sheria zetu za hapa Tanzania, kama DIDDY sasa angekuwa Bongo akafanya tukio kama hili, adhabu yake ama sheria yetu inasemaje?
Sasa tukija katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kosa ambalo lipo katika sheria ya kanuni ya adhabu sura 16 ambayo imefanywa rejeo mwaka 2022, na katika kifungu chake cha 135 kinaizungumzia vizuri sana hiyo sexual assault, yani ukatili wa kijinsia kwa lugha nyingine ndio tungesema hivyo, kwa sababu pale kwenye video naona alipigwa mateke, ngumi na vitu vingine kama vile. Sasa katika sheria yetu ni kwamba kama angekapatikana na hatia, manake ni faini ya shilingi 300,000 alikuwa anatakiwa kulipa ama kifungo kisichozidi miaka 5. Kwa hiyo ilikuwa na maana kwamba angeweza kufungwa mwaka mmoja, miaka 2 au miaka 3 au miaka 4. Sasa kwa kuwa anajitetea kwamba aliomba radhi na akaenda mbele kabisa akisema kwamba atakwenda kupata matibabu ya kisaikolojia kwa maana ya akili, na kwamba yeye anasema wakati anafanya lile jambo alifanya akiwa na changamoto za msongo wa mawazo na vitu vingine. Sasa ukija katika sheria yetu hii sheria yetu bwana, ili uweze kudhibitishwa au kudhibitika kwamba kitendo ulichokifanya au kuwa na akili timamu, ni lazima ionekane wakati kile kitendo unakifanya kweli ulikuwa hujitambui.
Ndio.
Sasa inatia mashaka sana wakati P DIDDY anaomba radhi na kwa kitendo alichokifanya. Sasa unapata shida sana kuwafikiria kwamba naomba radhi ikiwa kwa nini anakiri, yani kwa nini anakiri kwamba amekosea na anaomba radhi katika umma? Ni wazi kwamba anajua kwamba alifanya kile kitendo kwa makusudi na anapaswa kuwajibika, na ndio maana anakimbilia mbele kuzungumzia kwamba alikuwa anakifanya katika msongo wa mawazo, lakini haitoshi kumtoa katika tatizo. Yaani kuwa na msongo wa mawazo wewe haikutoshi kutoa katika tatizo ambalo utakuwa umelifanya, ili mradi idhibitike kwamba wakati unalifanya lile tatizo ni kweli ulikuwa hujielewi. Mimi na yeye hatujui, je, P DIDDY alikuwa hajielewi?
Kwa hiyo hapo P DIDDY hawezi kuchomoka.
P DIDDY hawezi kuchomoka kwa namna yoyote.
Sasa kuna tunaona kwamba kuna wao wanasema ofisi ya mawakili pale Los Angeles wanasema ni ngumu sana kuangalia picha hizo. Wamekubali kwamba ni ngumu kuangalia picha hizo, lakini wanasema kama tukio limetokea 2016 hawawezi kumhukumu mtuhumiwa sababu muda wa tendo kufanyika au kuchukuliwa hatua ulishapita. Vipi kisheria iko sawa kwamba kwa sababu tukio lilitokea mwaka 2016 hawezi kumchukulia hatua yoyote sasa hivi kwa upande wa Los Angeles?
Ofisi ya mashtaka, yani prosecution side, wale tunaita district attorneys, kwa kule wanaitwa district attorneys, sisi huku tunaita state attorneys. Unajua sisi kule wanatumia majimbo. Sasa kinachofanyika ni kwamba wale wanasema hawezi kumfungulia mashtaka kwa sababu kulikuwa na kitu kinaitwa limitation of time, yani lile kosa muda wake ulishapita, yani kwa sheria za kwao kule.
Na mara nyingi sasa inakuwa ni kwa muda gani kutokana na sheria zao, labda tukio linatakiwa liripotiwe ni kwa muda gani sasa?
Mara nyingi matatizo haya yanatakiwa kushtakiwa ndani ya mwaka mmoja, umeelewa?
Kama ni Bongo achomoki hiyo.
Kama ni bongo hiyo ya chomoki, kama ile tatizo angelifanya katika Tanzania hii, Hata kama ile tatizo angelifanya mwaka 2020, leo likadhibitika, yani ukapublish video, bado alikuwa anaweza kufunguliwa mashtaka yale yale, kwa sababu katika sheria za jinai sisi huku hakuna ukomo. Mtu aliyeua mwaka 90 akikimbia akakamata mwaka huu anashtakiwa kwa kosa lile lile aliloua kwa kipindi kile kile.
E bana, huyo ni mwanasheria George Mayala ameweza kufunguka kwa undani. Najua kuna kitu kikubwa ambacho amekipata. Najua na maoni yako mengi kweli kweli, adropishe hapo katika uwanja wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na wana wengine wengi waweze kupata madini ya kutosha, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zaidi na zaidi. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa. Taa ya mtemo waka nangu, mnasemaje? Ai!
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.